Hatuwezi tukapeleka kombe kule kijijini. Sisi ni watoto wa mjini. Yaani mimi ndo kindakindaki namba 1, yaani shabiki wa Ndandalo namba 1.
Kwa sababu haijai kutoka ligi ya kumpa mshindi wa kwanza milioni 2, haijai kutokea huku wanakaga vimbuzi, si mara ng'ombe, si nini na nini, vijezi, lakini kwa mwaka ni mara ya kwanza.
Tangia mimi nianze kuongoza Kyela hii mpira, sijawahi kupata mtu wa kudhamini mashindano akatoa zawadi kubwa ya namna hii tangu 1996 nikiwa katibu msaidizi.
Kwa hapa makanisa sio kwamba yameanza 2002 au 2000 na ngapi, toka huko enzi huko, lakini huyu toka tu ameanza tu anasaidia watu Kyela.
Kwa mimi ambaye nasali nasema yule jamaa ana roho ile roho, yani roho ya kusema watu waelewe kwamba hata Mungu mwenyewe anapenda michezo. Yaani nimefurahi sana sana sana, na aendelee tena mno, sio kidogo tu.
Na jumla ya wachezaji 1425 walishiriki kucheza mashindano haya. Mashindano ya Jehovah World Cup kuvunja rekodi ya timu na washiriki kuwa wengi kuliko mashindano mbalimbali yaliyowahi kufanyika hapa wilayani Kyela.
Kyela safi! Ninamshukuru Mungu mwenye enzi yote aliyenipa kibali kwa ajili ya kuandaa kombe la Jehovah World Cup.
Yaani kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu huwa ametupunguzia zile ghasia za kwenda kulea mapombe ya kienyeji ya nini. Kwa muda mwingi tunakusanyika wapi? Uwanjani kwa sababu ya mpira. Ukiacha vijana wanazagaa mitaani, kazi yao ni kwenda kulea mapombe meupe yale nini na nini, mara sijui mambo mengi. Kwa yani tunamshukuru Mungu hata kwa hilo.
Mtazamaji wa Power of God Family TV, na hapa tuko eneo ambayo fainali ya leo ya Jehovah Word Cup itaenda kuchezwa. Endelea kufuatilia maana siku ya leo ni siku ambayo ni ya kihistoria, maana Jehovah Word amejitambulisha katika wilaya ya Kyela kwamba anapatikana katika maeneo yote, kwenye michezo, kwenye sehemu zote zile za maisha yetu pia. Siku ya leo ni ya kushangilia. Mimi niko tayari, sijui kama yuko tayari pia tushangilie wote mashindano ya Jehovah Word Cup. Mpenzi mtazamaji wa Power of God Family TV, siku ya leo pia tumepata kibali cha kuwa na mwenyekiti wa mpira katika wilaya ya Kyela. Ataenda kujielezea mwenyewe ni nani, ana cheo gani mahali hapa. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Evans Donald Mwandema. Nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu katipa uzima, alituanzishia haya mashindano salama, hatujapata injury yoyote kutoka kwa wachezaji, viongozi, yani kila mtu aliyehusika katika namna nyingine yoyote ile ya haya mashindano mpaka kufikia hii leo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na imeonyesha wazi kwamba haya ni mashindano kweli ya Mungu na huyu ni mtu wa Mungu, Prophet Sanga. Mashindano kwa ujumla yana changamoto yake, lakini hazikuwa changamoto kubwa sana kivile. Inawezekana labda kwa sababu yalisimamiwa na Mungu. Nategemea mashindano yasingekuwa yamesimamiwa na Mungu, kungekuwa na changamoto nyingi sana, kungekuwa na watu kupigana, kungekuwa na watu kuvunjika. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Imani yangu inaniongoza katika msahafu wa kwamba kweli ni mashindano na mtu mwenyewe mhusika ni mtu wa Mungu kiukweli. Kwa mara ya kwanza ndio yameshirikisha timu nyingi sana, timu zaidi ya timu 57. Kweli ukimtanguliza Mungu kunakuwa na nguvu yake ndani yake. Unaona, lakini la nyongeza mimi sina zaidi, ila niwashukuru tu watu wa Mungu, nishukuru uwepo wenu, nishukuru uwepo wake, nishukuru kuikumbuka Kyela yake, na tunamwombea maisha marefu. Naamini hata fainali ya leo itakuwa nzuri nzuri kupindukia, na timu zimejiandaa kwa sababu zimecheza mashindano kwa muda mrefu, maana kuanzia tarehe 6 mwezi wa 7 mpaka kuja kufikia leo tarehe 4 mwezi wa 9 sio haba. Lakini haya mashindano yalitutembeza kifua mbele watu wa Kyela. Tulikuwa na mashindano ambayo yalititisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 25. Ilikuwa dharura tu, lakini sisi tulijivuna kwamba hatutahangaika kupata wachezaji kwa sababu tulikuwa na haya mashindano. Hatukuhangaika sana kuiandaa timu kwa sababu walikuwa ndani ya haya mashindano. Lakini hata hivyo timu yetu ilifanya vizuri, kuwa mshindi wa pili na kujinyakulia milioni 3 si haba. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo nalo sisi binafsi kama mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu ya Kyela KDFA, kwa niaba ya uongozi wa KDFA, vile vile kwa niaba ya kamati ya mashindano ya Jehovah World Cup, vile vile kwa niaba ya wanakyela wote, ni fursa hii kumshukuru Prophet Sanga kwa kutetea ya mashindano, na tuombe watu mnaomzunguka mtuombee neema hii iwe endelevu, maana watu wa Kyela kwa kipindi kirefu hawakupata mashindano makubwa ya namna hii. Na kwa jumla niseme tu hivi, tangia mimi nianze kuongoza Kyela hii mpira sijawahi kupata mtu wa kudhamini mashindano akatoa zawadi kubwa ya namna hii. Mimi hapa nilipo nimeanza tasnia ya kuongoza mpira wa miguu tangu 1996 nikiwa katibu msaidizi. Kwa hiyo nimetumikia nyanja mbalimbali kutoka ukatibu msaidizi mpaka ukatibu mkuu 2004 mpaka 2016. Katupa zawadi kubwa sana juu ya mashindano. Katiinua sana sana tena sana, naomba hilo mlielewe. Nawashukuru.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa Power of God Family TV, tulikuwa naye mwenyekiti wa chama cha mpira katika wilaya ya Kyela ambaye ameelezea furaha yake juu ya mashindano haya ya Jehovah World Cup, hata kuelezea kwamba nini ambacho tunatakiwa tutarajie siku ya leo, kwamba hata kumshukuru Mungu neno kupitia mtumishi wake Nabii Sanga kuruhusu uwepo wa mashindano haya, hata kusii pia kwamba yasiishie hapa bali yaendelee. Endelea kufuatilia Power of God Family TV kwa ajili ya utukufu wa Jehovah Word, maana siku ya leo ni siku ya kushangilia Jehovah World Cup katika wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Mpenzi mtazamaji wa Power of God Family TV, tuko katika mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela, ambapo siku ya leo ni fainali ya Jehovah World Cup ambayo inaandaliwa katika maeneo haya, na tuweze kujua wananchi wanasemaje na uitikio huu umekuwaje. Jamani, habari zenu? Timu gani kwanza mpaka mmeshangilia hivyo?
Mimi mshabiki wa Ndandaro FC, Ndandaro FC, yani Ndandaro FC.
Sijaona Ndandaro na nyie huko au nyie pinzani? Ndandaro, tutarajia nini siku ya leo?
Yaani sisi lazima kombe yani hapa lazima kombe libaki hapa mjini.
Ya kwetu hapo 200 ya kwetu bwana.
Yaani kila kitu lazima kibaki mjini. Hatuwezi tukapeleka kombe kule kijijini. Sisi ni watoto wa mjini. Yaani mimi ndo kindakindaki namba moja. Yaani shabiki wa Ndandaro namba moja.
Na una nini cha kusema juu ya fainali ya siku ya leo?
Finali ya leo bwana. Hela zinabaki nyumbani milioni 2 Vijijini hajui kutumia hela.
Hela zinabaki nyumbani.
Mjini ni hela tu, si unajua?
Kwako.
Matumizi kijijini.
Mpenzi mtazamaji, na hizi ni furaha za mashabiki wa Ndandaro katika Kyela Kati. Hakika wamejipanga kama unavyoweza kuwaona, wamejipanga sawia. Ndani nini?
Ndani ya dela.
Kwa nini dela?
Ndani ya dela leo, si unajua?
Jamani. Haya basi.
Leo kilo safi leo milioni 2 naongeza dela lingine. Unajua?
Lakini yote jamani, naomba tushangilie lakini tupate ushindi. Sina maana yake. So tunashangilia alafu baadaye tunaanza kufumbana macho. Tuanze
Lazima.
Hiyo noma hiyo.
Sisi ndo watoto wa mjini.
Yaani hiyo sisi hiyo ni noma hiyo.
Lakini anakununulia mpunga huko.
Matumizi hapa.
Kijijini wakalime, yaani kila kitu kinabaki mjini.
Matumizi
Unaona? Hiyo wewe milioni 2, yaani milioni
Aweza akatusumbua alima matikiti hawa. Sisi ndo wa sokoni hapa.
Hawezi.
Wale bila sisi hawauzi matikiti. Sisi lazima tuende tukachukue matikiti yaje hapa. Ndo kazi yao. Yaani wao tumewapa kazi walime, sisi tunaenda kubeba. Kwa tunapobeba tunafanya biashara hapa. Kwa hela zote benki ziko mjini, haziko kijijini.
Mnaisemaje juu ya Jehovah World Cup ambayo imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga?
Cha kwanza tunamshukuru mwandaaji wa pambano. Tunaomba pia asichoke kuweka pambano mwingine.
Asichoke.
Ila mwambie leo kombe Ndandaro.
Ndandaro.
Mjini jembe.
Mimi nitafikisha tu salamu.
Ya, hapa ndo kuna ATM, M-Pesa, kijijini jembe, hela inabaki mjini.
Kila laheri sana Ndandaro FC.
Kiroho safi.
Kila laheri, natakia kila laheri. Asante sana. Bado tunaendelea, endelea kufuatana nami, na mahali hapa kuna wamama ambao pia ni wazazi na wanalo neno juu ya fainali ya leo ya Jehovah World Cup 2021 chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Mama zangu, shikamooni.
Sijambo. Hongereni na kazi na pia poleni na kazi. Asante. Mama zangu, ningependa kujua juu ya siku ya leo, nyie kama wazazi mnajisikiaje juu ya vijana wenu kucheza fainali ya siku ya leo?
Najisikia vizuri kabisa, ili washinde kabisa. Tunategemea mafanikio mema ya kupata milioni 2 inakuja nyumbani.
Vijana Nandala wamekuwaje kabla na baada ya mechi hizi kuanzishwa za Jehovah World Cup?
Saizi wako bize na mambo ya mpira, kwa hiyo hata mambo mengine yale kufikiria saizi hayapo. Ilikuwa inachangia sana mtoto anavyokuwa anakaa tu, yani hamna chochote anachokiwaza, anafikiria nini hamna. Kwa hiyo ilikuwa mojawapo ya kuchangia kwamba mpaka mtu anasababishia kwamba aanze kuwaza mambo mengine mabaya. Lakini kwa sasa hivi wako vizuri.
Asante sana mama.
Tumeona vijana wengi wamefanikiwa kupitia mpira, wameinuka. Wengine walikuwa kwenye makundi ya ajabu ajabu, lakini baada ya kuingia katika timu hizi za mitaani hizi, tumeona vijana wengi wamebadilika na wamekuwa na maisha mazuri zaidi na wako vizuri zaidi. Na ndio maana ninasema vijana wangu wako vizuri na watashinda vizuri kabisa.
Asante sana mama. Tutambulishe jina lako, naitwa nani?
Kwa majina naitwa Benedicto Francis Mwakatundu.
Wewe kama kijana, najua ni changamoto nyingi ambazo vijana mnapitia, ikiwemo wengine hawajasoma, wengine hawajaenda, hawajapata kazi. Lakini uanzilishi wa Jehovah World Cup umesaidia, umebadilisha vipi maisha yenu nyinyi kama vijana?
Umefanya kwanza tukutane kwa pamoja, tuweke ushirikiano baina ya timu zote, zilikuwa 72 wilaya nzima, kwa tumefahamiana pia na vile vile tumeepukana na masuala mtaani kubweteka. Kwa kupitia hii changamoto, kupitia ligi hii imetufanya tuwe tukutana kule uwanjani, tunapotezana mawazo na vitu vitabia vibaya vibaya vya mtaani, kwa hiyo vimepungua kwa kasi sana.
Kasi sana. Tungependa pia kujua nini cha kusema juu ya mwanzilishi wa Jehovah World Cup.
Kwanza namshukuru sana kwa kuleta mashindano na nampongeza asikate tamaa. Na ni mtu ambaye hajawahi kukata tamaa, mara nyingi sana akatoa misaada kwenye timu zote za wilaya ya Kyela, hususan jezi, mipira. Kwa hiyo namwombea Mungu aendelee kumsimamia, au ni mfano wa kuigwa.
Tutarajie nini kutoka kwa Ndandalo FC siku ya leo?
Ndandalo FC tutarajie tu ushindi, mashabiki waje kwa wingi, kwa maana ni timu ambayo kwanza kwenye nusu finali ilibaki yenyewe, timu zote za mjini zilikuwa zilitoka. Kwa hiyo tunahakikishia ushindi, na sio kwamba ninavyosema ushindi kwamba ile timu ni mbovu, hapana. Maandalizi tuliyoweka tumeweka maandalizi safi, mashabiki wetu waje kwa wingi.
Asante sana. Mtazamaji wa Power of God Family TV, tuko katika soko la Kyela, tunaendelea kujua namna gani Jehovah World Cup imebadilisha maisha ya vijana, hata upande wa wazazi, kwa vijana wenyewe, hata kwa jamii kiujumla. Na mahali hapa ni kimoja cha kijiwe ambapo wanalo neno la kunena juu ya Jehovah World Cup iliyoanzishwa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Habari wakubwa zangu, shikamoeni. Tukae tuzungumze. Ni takribani miezi miwili tangia ligi ianzishwe katika wilaya ya Kyela. Na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga ni kijana kama sisi, lakini ameonyesha mchango mkubwa sana kwa vijana, hata kukubali kuweza kuungana na vijana kwa ajili ya kuanzisha michezo. Hata sasa tuko katika nafasi ya fainali. Wewe kama mwanakyela na kama mshabiki, una nini cha kusema juu ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kuanzisha mashindano haya katika wilaya hii na namna gani ameweza kusaidia vijana katika wilaya hii ya Kyela?
Hakika Mungu ambariki. Kwa sababu kazi kama hizi ni mara chache zinatokea katika wilaya yetu ya Kyela. Kwa kweli Mungu ambariki, hata tunataka hata waje tena hata mwakani tena aje, kwamba ampe Mungu maisha marefu ili hata mwakani aje tena awe kitendo ligi kama hii. Kwa sababu haijai kutokea ligi ya kumpa mshindi wa kwanza milioni 2, haijai kutokea huku wanakaga vimbuzi, si mara ng'ombe, si nini na nini, vijezi, lakini kwa mwaka ni mara ya kwanza.
Ni faida gani mloipata nyie wanakyela baada ya mashindano haya ya Jehovah World kuanzishwa, kwa namna kwamba vijana wamekuaje, maisha ya vijana yamekuaje katika wilaya hii ya Kyela?
Yaani kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu huwa ametupunguzia zile ghasia za kwenda kulea mapombe ya kienyeji ya nini. Kwa muda mwingi tunakusanyika wapi? Uwanjani. Kwa sababu ya nini? Kuna kitu ambacho tunafaidi kwa sababu ya mpira. Kwa sababu sasa ukiacha tu vijana wanazagaa mitaani, kazi yao ni kwenda kulea mapombe meupe yale, nini na nini, mara sijui mambo mengi. Kwa yani tunamshukuru Mungu hata kwa hilo.
Wewe kama kijana pia ligi hii najua imekunufaisha, sio tu wanaocheza, hata wewe pia imekunufaisha. Umenufaika vipi juu ya ligi hii ambayo ilianzishwa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga?
Yaani kwa kweli niseme kwamba imenufaisha kwa sababu sasa bajeti zangu nyingi ambazo nilikuwa napiga za kwenda kufanya nini, lakini nakimbia tu uwanja kwenda kutoa shilingi 1000 tu na kaa toka saa 10 hadi saa ngapi niko uwanja. Kwa hiyo nimenufaika kwa sababu nimekuwa hela yangu kubwa. Baadaye kwamba niende bichi, nienda uwanjani. Kwa sababu bichi kuna gharama. Nikitoka tu hapa kwenda Mamnyanga au Ngonga, nani kule Matema, natumia gharama kubwa sana. Lakini kwa sababu sasa hivi yani nimepata muda kwenda kushuhudia tu mechi uwanjani hapo. Kwa shilingi 1000 tunakaa uwanjani pale. Kwa nikitoka huko tu zangu nyumbani au kupiga story kwenye kijiweni kama unavyoona kitupo kijiweni, nipo na washikaji zangu hapa, wadogo zangu hapa. Kwa kweli tumenufaika kwa vitu hivyo kama hivyo.
Mtazamaji wa Power of God Family TV, hawa ni kaka katika maeneo haya ya Kyela ambayo wametoa ya kwao juu ya fainali ya siku ya leo. Pia wametoa mengi juu ya Jehovah World Cup ambayo ilianzishwa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Asanteni sana kwa mchango wenu. Nashukuru sana. Mungu awabariki. Haya, asanteni. Tunaendelea na hapa tupo katika moja ya kijiwe. Bari, shikamoni. Naomba tukae wote jamani. Asante.
Enjoy kabisa.
Nashukuru sana. Ndani ya miezi miwili katika wilaya ya Kyela kulikuwa na ushindani wa timu tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kung'ang'ania milioni 2 ambayo mtumishi wa Mungu Nabii Sanga ameitoa kama zawadi kwa atakayeshinda. Tungependa kujua kwanza vijana imewasaidia vipi vijana na nyie pia kama mashabiki na jamii nzima ya Kyela kwa ujumla.
Jina langu naitwa Mbwene Mwaijega. Kwanza mimi naona nimefurahi sana kwanza. Tulikuwa tunapenda kwa wilaya ya Kyela ongezeke watu kama wale watatu wanne. Mimi naamini kabisa michezo Kyela itakuwa mikubwa sana. Yaani yule jamaa kwanza mimi nampa hongera nyingi sana. Sababu toka nimeanza kuangalia ligi za Kyela kwanza sijaiona mtu aliyoweka hela nyingi kama aliyoweka yeye. Afu mchezo wenyewe ulikaa vizuri. Hakuna sijasikia mtu amelalamika aliyotoka. Alikuwa na uwezo hii ligi au haya mashindano apeleke sehemu yoyote ile. Hayupo mtu aliyoona mlaumu. Lakini akatoka Dar es Salaam kakumbuka ngoja nikafanya haya mashindano nyumbani. Afu mashindano yenyewe katuletea mashindano yani ya Jehova, yani manake Mungu. Umeona, kwanza tunashukuru sana. Yaani kwanza mojawapo hata kama ni mchungaji mimi kwa mimi ambaye nasali, nasema yule jamaa ana roho ile roho, yani roho ya kusema watu waelewe kwamba hata Mungu mwenyewe anapenda michezo. Yaani nimefurahi sana sana sana, na endelee tena mno, sio kidogo tu.
Timu ambayo imeingia finali leo ni timu ambayo inatokea kijijini kwangu inaitwa Kapasula Sport Club Banyambara. Namshukuru mtumishi wa Mungu. Tulianzia nyumbani. Kwanza kulikuwa na timu nyingi. Na katika wilaya ya Kyela kuna kata kama 37. Katika kata 37 kwenye kata zingine timu zilikuwa zinatoka 2, 3, lakini kila kata ilikuwa inatoka timu mbili ambazo zikuja 16 bora kuja Mwakangale. Baada ya kuja 16 bora kuja Mwakangale, zile ndo tulijua kuna timu zipo vizuri zimejipanga. Lakini mpaka leo hii timu zimebaki mbili. Mojawapo ni timu ambayo imetokea kijijini kwetu Mpunguti Katumba Songo.
Katika timu kutoka kijijini kwenu ni manufaa gani ambayo timu imeipata au jamii ya timu ambayo toka kijijini kwenu imeipata juu ya Jehovah World Cup?
Kwanza vijana walikuwa wanajikipu kwenye mpira. Waliacha mambo mengine yote. Jioni unakuta hapo mazoezini, wakitoka mazoezini siku ya mechi wanaenda kucheza mechi. Umeona? Kwa hiyo imewasaidia kuachana na anasa. Afu wakajua sasa hizi ni muda naenda kufanya kitu fulani. Lakini namuomba mtumishi wa Mungu asiishie hapo. Kama ana uwezo aendelee tena na tena. Na tunamshukuru sana kwa hicho alichokifanya.
Asante sana.
Toa Mungu amuongezee.
Amen.
Asante.
Tunaendelea mpenzi mtazamaji wa Power of God Family TV, na hapa ni moja ya kijiwe ambao vijana wako hapa wakicheza mchezo wao wa draft. Tungependa kujua wewe kama shabiki wa mchezo huu wa mpira, wa nini cha kusema juu ya Jehovah World Cup iliyoanzishwa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga?
Jina langu naitwa Shabani Layton Mwaikinda. Ni mkazi wa hapa Kyela, na namshukuru sana kwa jinsi alivyotutoa. Kwanza anaanza kuvitoa vipaji kutoka Kyela. Kwa mimi maoni yangu kwamba yani Mungu amjalie zaidi ya hapa ili asio akakata tamaa kwenye hiki anachokifanya.
Vijana wana changamoto nyingi ambazo wanapitia katika maisha yao. Jehovah Word Cup imewasaidia vipi kuweza kutoka katika changamoto hizo kulinganisha na maisha ya nyuma kabla Jehovah Word Cup haijaanzishwa na baada ya Jehovah Word Cup kuanzishwa katika maisha yao, I mean kusapoti kwa mchezo huu wa mpira?
Yani kiukweli kwamba yani tuna vijana hapa, vijana wengi wanapenda kujichanganya na madawa ya kulevya, lakini toka imeanza hii ligi wengi wanakimbilia uwanjani kwenda kuangalia mechi, kwa vile vitu ambavyo hawezi kufanya saizi vile vya ajabu ajabu haiwezekani. Na hili sio la kwanza tu, hili ni vitu vingi anavyovifanya. Yaani hapa anasaidia kwa ukaribu sana, vitu vingi anavifanya. Yaani kipindi cha sikukuu anakuja, anakula na watu vile kile chakula cha mchana, atawanunulia kila kitu ambacho yani kinahitajika kwenye hiyo sikukuu. Kwa ni mtu ambaye yani anatusaidia kwa kweli.
Wito wako kwa watumishi wengine ambao pia wana nia kama hii lakini bado hawajaonyesha nia zao thabiti juu ya usaidizi wa watu wa maisha ya watu wengine.
Hawa hatuwezi kuwasemea kwa sababu tunao siku nyingi. Huyu mtoto kaanza sasa hivi tu. Hilo sisi hatuwezi kuanza kumsemea huyo. Huyu saizi tunadili naye, huyu anatuangalia sisi kaka zake kwa hapa Kyela. Kwa hapa makanisa sio kwamba yameanza 2002 au 2000 na ngapi. Toka huko enzi huko. Lakini huyu mtoka tu ameanza tu 2000 tuseme na 10 na ngapi hii. Anasaidia watu Kyela. Anaisaidia Kyela.
Mtazamaji, na hayo yalikuwa ni maoni au mchango juu ya Jehovah Word Cup ambayo mtumishi wa Mungu Nabii Sanga ameanzisha katika wilaya ya Kyela, ambayo siku ya leo ni finally. Muda si mrefu utaenda kuanza. Endelea kufuatilia POG Family TV kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa POG Family TV, tumepata neema ya kuwa na kocha wa Kyela Young Princess ambaye ataenda kutuelezea juu ya timu yake imeanza muda gani na iko hapa kwa ajili ya kitu gani katika uwanja huu wa Kyela. Karibu sana. Na unaitwa nani?
Asante sana. Kwa majina naitwa Charles Wilson Mwangolwa, ni kiongozi lakini pia ndio kocha wa timu ya Kyela Young Princess, timu ambayo kimsingi ndio inachipukia kwa soka la wanawake ndani ya wilaya ya Kyela, kwa sababu tulikuwa tuna timu yoyote ndio inaanza. Lakini awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru sana Nabii, kwa sababu hii ni kuonesha kabisa, kuzilisha kabisa kwamba yeye ni mpenzi wa Mungu, lakini pia Mungu anasema popote anapokusanyika watu wake na yeye anakuwepo. Kwa hiyo Nabii ameliona hilo, kama tukusanya vijana. Unajua mpira wa mabinti kwa sasa hivi ndio kitu ambacho kipo sokoni, lakini pia tunajua kabisa kwamba kwa muda mrefu wamesahaulika. Mabinti wengi wanapata matatizo, wanaishia mitaani na vile vipaji vyao vinakuwa havionekani. Kwa kitu ambacho amekifanya Nabii leo, naamini ni kitu ambacho kinakwenda kuigusa jamii moja kwa moja, lakini pia kinakwenda kutangazia umma kwamba hata mabinti tukiwaangalia wanaweza. Kwa hiyo badala ya kutegemea shule peke yake, kuna watu ambao wameshindwa kwenda mashuleni, kwa hiyo vipaji vyao vinaweza vikaokoa. Kwa hiyo mimi niseme Nabii amedhihirisha kwamba yeye kweli ni nabii na ametumwa kwa ajili ya kuhudumia watu na sisi ndio watu wake. Kwa hiyo leo tumejumuika hapa kwa ajili ya kwenda kutoa burudani kwa mpira wa wanawake ambapo tulikuwa tukicheza na timu ya Ngonga Princess.
Mtazamaji angependa kujua Kyela Young Princess imekuja kwa ajili ya kushindana, ipo katika orodha ya mashindano au imekuja kwa ajili ya kuhamasisha ushindanishaji wa wanawake katika mchezo huu wa mpira?
Kama tulivyosema kwamba awali mashindano hayo yalikuwa yanahusisha timu za wanaume pekee, lakini tunashukuru kwa kwanza viongozi wa chama cha mpira wa wilaya ya Kyela, lakini pia na wasimamizi wa mashindano yenyewe ambao kimsingi wameweza kuweza kutambua kwamba siku ya mwisho tuweze kuonesha jamii ya Kyela na Watanzania kwa ujumla kwamba tunazo timu za wanawake zinaweza kufanya jambo. Kwa hiyo ndio tunachukua fursa hii pia kuwapongeza watu wote waliohusika katika kuandaa hili, kwa sababu hapo awali mashindano yalikuwa kwa ajili ya wanaume, lakini mwishoni huku sasa kwa sababu ndio finali wameamua kwamba wanawake ndio waanze kucheza. Kwa hiyo sisi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kupewa nafasi hii, kwa sababu kipekee ndio platform ya watoto wa kike kuonekana. Kwa hiyo tuombe chama cha mpira waendelee kufanya hivi, lakini pia tumuombe Nabii aendelee kufanya hivi, kwa sababu bila yeye chama cha mpira kitaweza peke yao, hata sisi hatutaweza peke yetu.
Wewe kama kocha najua una uzoefu wa kujua wachezaji wakoje, na katika timu ya leo ya Ndandalo na Kapasula unasemaje juu ya hizi timu mbili kama kocha kutokana na uzoefu wako wa mpira kwa muda mrefu?
Fainali itakuwa ngumu sana. Unajua Nabii alifanya coverage kubwa sana ya michezo ndani ya wilaya ya Kyela. Unajua ni Kyela nzima ilikuwa imesimama kwa ajili ya michezo hiyo, mashindano hayo.
Kwa hiyo timu ambazo automatic zimechujwa na kubakia timu mbili, automatic hizi ni timu ambazo ni maheroes, sio? Kwa hiyo natarajia kwamba itakuwa ni mpira mzuri na itakuwa ni finali nzuri. Kikubwa tu ni kwamba watu wanatakiwa wacheze mpira. Unajua hapa tupo katika, I mean, tunazungukwa na uwepo wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo vinakuwa nje ya utaratibu wa Mungu wakiviacha hivi, naamini finali itakuwa nzuri sana. Itakuwa nzuri sana kwa sababu malengo la nabii ni kuhakikisha kwamba vijana wanaonesha vipaji. Chama cha mpira kipo kuhakikisha kwamba kupitia mashindano haya wanatengeneza timu. Tumepata fursa ya kuunda timu ya wilaya ambayo imeenda mkoa, imeenda Mbeya, tumeshiriki, wamecheza finali kupitia mashindano haya ambako ndio chama cha mpira kiliona wachezaji na kutoa timu ambayo ikawakilisha vizuri. Kwa hiyo haya ni mashindano ambayo ni very superb kutokea ndani ya wilaya yetu ya Kyela. Kwa hiyo mimi naamini finali itakuwa nzuri sana kwa sababu tu kumefanyika mchujo mzuri wa timu na zile siku ya siku katika timu zote ambazo zilishiriki ndani ya wilaya ya Kyela zimepatikana mbili ambazo naamini ni best. Yeah, kwa hiyo finali itakuwa nzuri sana. Yeah.
Katika Jehovah World Cup ambayo imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, wewe kama kocha wa timu ya Princess, I mean Kyela Princess, umenufaika vipi na Jehovah World Cup kwa upande wa kuwa raise wasichana kama kwa ajili ya kuweza kupenda mpira? Umenufaika vitu gani ambavyo ni mabadiliko kwako kama kocha, hata pia kwa wasichana wadogo kama wale ambao wanashiriki katika mashindano ya mpira?
Kwanza exposure ni jambo la msingi sana. Unajua mtu sio lazima akupe fedha au akuonyeshe jambo lolote lile. Kukupa tu nafasi ya kuweza kushiriki, kuonesha uwezo wako ni moja ya zawadi kubwa sana ambayo Nabii ameweza kuiandaa kupitia chama cha mpira ndani la Kyela. Kwa hiyo sisi tumenufaika kupitia hilo kwanza. Leo tumesimama mbele ya TV ambayo naamini ni kubwa sana kwa sababu ina uwepo wa Mungu ndani yake, sio? Hii moja ni moja ya faida pia kuwepo kwa mashindano haya. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba ni mashindano ambayo yamekuja kutunufaisha, kutuonesha, kwa sababu wenyewe ni waandishi habari, naamini timu hii haitaishia hapa tu, itaonekana mbali zaidi, sio? Kwa hiyo tayari hili ni moja ya tunda ambalo tunaenda kulipata kupitia mashindano haya. Yeah.
Nipende kutumia nafasi hii kushukuru sana, asante sana na kutakia usimamizi mwema wa timu yako, pia uangalizi mwema wa timu inayokwenda kushindana siku ya leo.
Asante sana, lakini pia ni muombe Nabii kwa wakati mwingine akija basi aangalie ligi za wasichana, lakini pia hata sisi tunahitaji atushike mkono, atusaidie tuweze kufika mbali kwa sababu tuna malengo, lakini ndio hivyo, hatuna mdhamini, hatuna nani. Kwa hiyo Nabii naamini kwa namna alivyofanya hawezi akatuacha bure. Yeah.
Natumai Mungu neno amesikia ombi la timu yako.
Asante sana.
Asante sana pia. Pia tupata neema ya kukutana na kocha wa Ngonga Princess, ataenda kutuelezea juu ya timu yake kwa ujumla. Karibu sana.
Asante.
Naitwa nani?
Naitwa Kedi Mwakajuma.
Tuelezee juu ya timu yako.
Kiukamilifu nimefanya maandalizi ya kutosha, timu yangu ipo vizuri na imani itapambana kadri ya uwezo wake. Japo nilikuwa na muda mfupi wa kufanya maandalizi, lakini nina imani leo natoka na ushindi.
Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana sana kwa nafasi yako kuendelea kutazama POG Family TV, na huyu tulikuwa naye ni mmoja pia wa kocha timu ya wanawake kama alivyoelezea pale awali. Endelea kufuatilia POG Family TV, maana yako mengi siku ya leo ya kuweza kuyajua na kuweza kujua Jehovah World Cup iliyoandaliwa katika mwaka wa 2020 katika wilaya hii ya Kyela mkoani Mbeya.
Wa Power of God Family TV, tunaendelea na siku ya leo ni fainali ya Ndandalo na Kapsula katika mashindano ya Jehovah Word Cup. Kama unavyoweza kuona watu wanaingia kutoka sehemu mbalimbali, wanaingia kwa ajili ya kwenda kushuhudia mashindano hayo ambayo mtumishi wa Mungu Nabii Sanga aliongozwa na Roho Mtakatifu. Endelea kufuatilia Power of God Family TV. Watu wanaendelea kuingia, watu ni wengi sana sana. Watu wanaingia, wadada, wamama, wakaka, vijana. Uamsho ni mkubwa sana katika wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Kama unaweza kuona watu wa rika zote wameitikia wito wa Jehovah Word Cup, na muda si mrefu mashindano yataanza. Pikipiki, baiskeli, magari, viongozi pia wa mikoa hata wilaya pia, sehemu tofauti tofauti katika wilaya nzima ya Kyela wameweza kufika mahali hapa. Endelea kufuatilia maana ni mashindano makubwa ambayo Jehovah Word ameandaa katika wilaya hii ya Kyela. Inafuatilia POG Family TV kwa ajili ya utukufu wa Jehovah Word. Mnayaongeleaje haya mashindano ya Jehovah Word Cup siku ya leo?
Kwa vile sisi washabiki tumejiandaa na timu yetu tumeandaa vizuri. Kambi tuliweka nchini Malawi kwenye wilaya ya Karonga, maandalizi yako vizuri. Kwa yani Tanzania tuko New York, kwa tumejipanga vya kutosha. Wapinzani wajiandae kupigwa magoli matatu, kuwasamehe kabisa.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Hujatuambia timu yako bana.
Mimi ni shabiki wa timu ya Kapasiola Football Club kutoka Mpunguti, kata ya Songwe.
Matajiri wa Kyela.
Matajiri wa Kyela. Na sisi tunaahidi kuwapiga goli tatu.
Heshima kubwa na taazima, ninaomba mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya, karibu kwa ajili ya ratiba nyingine.
Kyela oye! Prophet Sanga oye! Jehovah World Cup oye! Kwa majina naitwa Evans Donald Mwandemani, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa mguu wilaya ya Kyela. Niombe nimkaribishe mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Mbeya, Sadiki Jumbe, atoe neno la shukrani kisha kumnyanyua mgeni rasmi. Nisiwe na mengi sana, karibu.
Naitwa Sadiki Jumbe, kaimu mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Mbeya, lakini nimefuatana na katibu wangu mkuu Bwana Lucas Baja, nimefuatana na katibu wa kamati ya mashindano Bwana Kombwe, na nimefuatana na mjumbe wangu mmoja anaitwa Esther. Bwana Nabii Sanga, karibu sana. Natoa shukrani zangu za dhati. Sisi kama Mrefa tunasema mambo haya ndio tunayataka, mambo haya ya kuendeleza michezo. Kama unavyojua leo umeweka vijana hapa, mambo mengi ambayo hayafai umeweza kuyamudu kwa kipindi kifupi. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana na nimesikia zawadi kubwa na nono, nikupongeze kwa hilo. Naomba isiwe mwisho, iwe endelevu. Baada ya kusema hayo, karibu sana Bwana Sanga, uongee na hadhara hii.
Makofi, makofi jamani, makofi. Tusiwe wachoyo wa fadhila.
Kyela oye! Kyela safi! Ninamshukuru Mungu mwenye enzi yote aliyenipa kibali kwa ajili ya kuandaa mashindano ya kombe la Jehovah World Cup. Na haya mashindano aliyeandaa ni Mungu muweza wa yote. Kwa mimi nimetumia kama chombo tu kuweza kufanikisha haya mashindano. Lakini pia hautakuwa mwisho wa haya mashindano. Kikubwa ni kwamba tunahitaji kuinua vipawa vya vijana ili waweze kufika mahali ambako ndoto zao walizokuwa nazo. Kwa sina mengi ya kuongea. Leo hii nimekuja mbele zenu hapa kwa ajili ya kumwona mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na Wengine ambao watakuwa wanafuata. Kwa sina mengi ya kuongea, Mungu anawapenda sana.
Risala fupi ya KDFA kwa mgeni rasmi. Awali ya yote tunaanza na kumsifu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ndugu mgeni rasmi, Kyela ni moja ya sehemu yenye kiwanda cha kuzalisha vipaji vya wachezaji wa mchezo wa mpira wa miguu. Hata taifa la Tanzania linatambua hivyo, na mashindano haya ya World Cup, Jehovah World Cup yamesaidia kuwapatia vijana ajira ya muda mfupi ambao walishiriki kwenye mashindano haya. Ndugu mgeni rasmi, jumla ya timu 57 zilizo ndani ya wilaya Kyela zilishiriki mashindano na jumla ya viwanja 8 vilitumika na vya awali, na jumla ya wachezaji 1425 walishiriki kucheza mashindano haya, na viongozi wa timu walikuwa jumla ya 285 na waamuzi wasiozidi 16, jumla yao kuwa 1726 mbali na uongozi wa KDF na kamati ya mashindano. Lakini idadi hii iliongezeka kwa kuwa tuliwaruhusu kuongeza wachezaji wengine kuanzia hatua ya 16 bora, na timu zilifanya hivyo bila kuwasilisha idadi ya wachezaji waliongeza kwenye idadi hiyo, hivyo kuyafanya mashindano ya Jehovah World Cup kuvunja rekodi ya timu na washiriki kuwa wengi kuliko mashindano mbalimbali yaliyowahi kufanyika hapa wilayani Kyela. Na tunakupongeza kwa hili, na idadi ya watazamaji ilikuwa kubwa, viwanja vyote vilijaa watu, na biashara mbalimbali za vyakula na vinywaji baridi vilitoka na kuongeza vipato kama unavyoona leo hapa viwanjani. Kwa hili hata wanakyela tunaamini wanaungana nasi kukushukuru. Mwisho, KDFA pamoja na kamati ya mashindano tunashukuru ugeni ulioambatana nao na wanatuthamini wanakyela na wanatupenda, kwani wameacha kazi zao wameungana nasi. Hivyo basi tunathamini na tunawapenda sana. Tunaomba nanyi kwa nyakati tofauti kudhamini mashindano kama alivyofanya mpendwa wa Mungu. Awabariki na safari yenu iwe salama. Amen.
Mtazamaji wa Power of God Family TV, ule muda ambao tulikuwa tunasubiri kwa hamu kuanzia asubuhi mpaka saa na wakati kama huu umewadia. Ndandalo FC pamoja na Kapasula FC mkoani Mbeya kushindania mashindano ya Jehovah World Cup anzisha na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga katika wilaya hii ya Kyela mkoani Mbeya. Na mkono wangu kushoto ni Ndandalo FC na mkono wangu wa kulia kama unavyoweza kuwaona wale pale ni Kapasula, na katikati hapa hawa ni referees ambapo wana warm up kwa ajili ya kuanza mashindano. Muda si mrefu mashindano yataanza. Endelea kufuatilia POG Family TV kwa ajili ya fainali ya leo ya Jehovah World Cup 2021. Asante sana.
Bonge waliolipata fresh.
Goli. Nimeipata.
Mbili mbili, haya tena
Kipa yule, kipa kapiga.
Sio mbili pia, haina mwingine tena.
Nikwambia ada. Ya.
Wakati huu ni wakati ambao wachezaji wetu wanakwenda kupata zawadi zao kutoka kwa viongozi wetu. Karibu.
Anayefuata ni mfungaji bora wa mashindano yetu haya JEHOVAH World Cup, mchezaji aliweza kufunga magoli matatu siku moja, hat-trick, anaitwa Mangoloto kutoka Sungura. Anayefuata ni timu yenye nidhamu bora, timu ya Kigego. Hii ni timu imepewa nidhamu bora kutokana na timu iliweza kufungwa goli 9, 7, 8, 0 hadi 12, lakini ilimaliza mashindano yote, haikujali imefungwa magoli mangapi. Karibu Kigego, mkachukue zawadi yenu. Mwamuzi bora ni Bruno. Inayofuata ni katika mashindano yetu tulisema kuna vikundi ambavyo vitaleta hamasa. Basi kikundi kilicholeta hamasa toka mwanzo katika mashindano haya ni kikundi kutoka Kapasula. Kikundi kutoka Kapasula, na kachukue zawadi yenu. Mwanahabari bora na mhamasishaji bora wa mashindano haya mpaka sasa hii fainali imekuwa ya shamra shamra. Nadhani watu wote mlikuwa msikiliza katika vyombo vya habari. Huyo si mwingine ni Puyo Aidani Mwasampeta. Makofi tafadhali, kutoka KFM Radio. Jamani, sasa tunaenda katika timu. Tunaanza mshindi wa nne ambaye ni Kyela Combine, anaenda kuchukua zawadi. Kulikuwa kuna mchezo wa timu za kina dada ambao ulichezwa majira ya saa 6. Ilikuwa kati ya Kyela Princess na Ngonga Princess. Washindi ni Kyela Princess, wanapata zawadi. Asante sana. Tunaendelea na utaratibu. Mshindi wa tatu ni Sungura kutoka Ngonga. Karibu Sungura. Enda akamsaidia mipira mitatu aweze akabeba mtu mmoja. Twendeni pale. Mshindi wa pili ni Ndandandalo, wanajinyakulia shilingi milioni 1. Tunaomba bingwa sasa, bingwa Kapasula. Kapasula muende pale mkachukue zawadi yenu. Kapasula. Fanya haraka, fanya haraka muda.
Mtazamaji wa Power of God Family TV, na hapa tumefikia tamati au mwishoni kabisa mwa mashindano ya JEHOVAH Word Cup yaliyoandaliwa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, ambayo yalifanyika ndani ya miezi miwili katika mkoa huu wa Mbeya, wilaya ya Kyela. Na siku ya leo ilikuwa ni siku ya fainali ambapo timu 4 zilicheza, lakini timu ambazo zilizofanikiwa kuingia fainali ilikuwa ni timu mbili, ambayo ni Kapasula pamoja na Ndandalo FC, ambayo siku ya leo Kapasula imechukua ushindi na kuondoka na kitita cha milioni 2. Akiwa tunamtukuza Mungu Neno kwa upendo wake ambao alimtumia mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kuweza kufanikisha hili jambo, maana haikuwa rahisi, lakini utukufu tunamrudishia Jehovah Word, maana ushindi tumeupata na mshindi amepatikana, na ile ahadi ambayo Mungu aliahidi kwa watoto wake watakuja siku ya leo ameweza kuifanikisha kwa ajili ya utukufu wake. Haikuwa tu mashindano ya kibinadamu, bali tumeona mkono wa Mungu kwa namna kwamba vijana walipata kuhamasika, tabia za vijana wengi zimebadilika, vijana wengi walikuwa wanajihusisha katika michezo, mazoezi. Hakika wilaya ya Kyela kwa upande wa vijana mabadiliko yameonekana. Sasa hivi umuonekano umuhimu wa michezo katika jamii hii, pia tabia zile za wizi, ukabaji, nini vyote vimepungua, maana Mungu Neno amewapa kitu cha kufanya katika jumuiya yao. Tunamtukuza sana Mungu, maana haikuwa rahisi, lakini leo ndio ilikuwa tamati mwa sakata hii au mashindano haya ya JEHOVAH Word Cup katika wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Ulikuwa nami mtangazaji wako Irene Kibingo. Bye bye.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.